Rafiki, nakukaribisha katika fursa hii muhimu ambayo tumeipata ya kuangalia mafundisho ya awali ya Kristo ama mafundisho ya kwanza ya Kristo. Na nikupongeze kwamba una fundisho hili mkononi mwako, kwa sababu kama kuna fundisho ambalo ni la muhimu sana ambalo Mkristo yoyote mahali popote anatakiwa awe amejifunza na kulipitia, ni mafundisho ya kwanza ama mafundisho ya awali ya Kristo. Kwa hiyo ninakupa hongera. Naomba kaa makini kabisa, fungua moyo wako, tuliza akili yako kwa Roho Mtakatifu. Amini kwamba Mungu ni baba yako na anakusudia kupitia Roho Mtakatifu na neno lake kukufundisha na kukujulisha ili uweze kukua na kumuelewa na kupata neema nyingi zaidi mbele zake. Nikushirikishe tu kitu kwamba mafundisho haya ya neema na kweli ni mafundisho ambayo tumeyatengeneza katika namna ambayo yanalenga kujenga imani yako wewe, ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo. Kwa lugha nyingine, sawasawa na Waefeso 4:13, kwamba wewe uweze kufikia umoja wa imani, uwe na maarifa alionayo mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, ukue na kuwa mtu mkamilifu, ufike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hiyo ndio shauku ya Mungu Baba yako, hilo ndio lengo la Mungu, na ndio maana akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji ambao ni walimu, kwa kusudi la kukamilisha wewe mpendwa. Kwa hiyo hiyo ndio shabaha ya mafundisho ya neema na kweli, kwamba mwisho wa siku tuwe tuna Wakristo ambao wanamfanania Kristo, kwamba akitembea hata akakutana na waganga wa kienyeji na wachawi na watu wa duniani ama watu wote, wakimuona wao wamemuona Kristo. Niweke jambo lingine kidogo hapa mwanzo, kwamba mambo ambayo tunaenda kujifunza, zingatia, tumesema kwamba ni muhimu katika kujenga imani yako. Kwa hiyo imani ina nafasi kubwa sana katika maisha ya Mkristo, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na pasipo imani haiwezekani wewe kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo niseme kitu hichi kwamba utakapofikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na ukiamini vibaya maana yake ni kwamba utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na matokeo mabaya yatakusababisha wewe ulalamike na unungunike kuhusu Mungu. Na ndio maana kupitia haya mafundisho tunataka turekebishe mafundisho haya ya awali ya Kristo, tuweke mambo yakae sawa sawa. Ila utakapofikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Ukipata matokeo mazuri, sio tu kwamba utaishia kumsifu na kumtukuza Mungu Baba yako, lakini na watu wanaokuona pia watamtukuza Mungu. Sasa kama kile ambacho unakifahamu sasa hivi na kukiamini kinakupa matokeo mazuri ambayo yanaridhisha moyo wako, matokeo ambayo ni sawasawa na makusudio ya Mungu, endelea nacho. Lakini kama hakikupi matokeo, kama bado ndani unaona kuna kitu kina miss, kinapungua, labda nipe fursa nisikilize, alafu ukinisikiliza uweze kujua mambo kadhaa ambayo yataanza kukidhi ile kiu na ile shauku iliyoko ndani mwako. Baada ya kusema hayo, nataka sasa tuende kwenye Waibrania mlango wa 6. Na katika sehemu yetu hii ya kwanza nataka tumwangalie, tuna kichwa cha somo kinachosema Yesu Kristo msingi imara. Kwa maneno mengine, nataka nikupe utangulizi mzuri ili tutakapoendelea huko mbele kwenye kuangalia mafundisho ya Kristo ama mafundisho ya awali ya Kristo, uwe una msingi mzuri. Kwa hiyo Waebrania mlango wa 6 tukianza mstari wa kwanza tukaenda mpaka mstari wa 3, anasema hivi: kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na huduma na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Hajasema sasa kwamba yasifundishwe. Anasema hapana, kwamba wakati umefika kwa ninyi wapendwa kukua na kufikia nini? Kufikia perfection. Anasema utimilifu. Tukaze mwendo kufikia utimilifu. Tusirudi tena. Kuna namna hii kwamba unakuta kwenye mkusanyiko wa watakatifu wamekaa labda wana miaka miwili mitatu na mtumishi huyo, alafu anaingia mtu mpya ambaye ufahamu wake haufanani na wale ambao wako na mtumishi kwa muda mrefu. Mara nyingi mtumishi anavutika, alafu anaanza kurudi kufundisha mafundisho ya awali. Na shida hiyo ni kwamba unawanyima fursa hawa ambao tayari wameshakaa na wewe miaka mitatu kuendelea na kukua na kufika katika utimilifu. Kwa hiyo siku zote utakuta unaweka msingi kila siku, unaweka msingi kila siku, unaweka msingi kila siku. Ndicho ambacho Paulo anazungumza hapa. Anasema hebu tuachane na habari ya msingi kwanza, twende tupige hatua, tuwezeshane tufikie katika utimilifu. Anasema of course tutarudi kuja kuweka msingi, tutakumbushana tena kuhusu msingi. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Sasa nataka muone kitu kimoja. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu. Kwa hiyo anazungumzia mafundisho ya kwanza ama mafundisho ya awali ya Kristo. Sawa. Ngoja tuangalie vitu kadhaa hapa rafiki. Anazungumza, anasema mafundisho ya awali ama ya kwanza, ya awali ya Kristo. Kwa hiyo zingatia hili neno Kristo, muhimu sana. Alafu anasema tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu ama perfection. Sasa nizungumze kwa dakika chache tu, kama dakika 5 hivi, kwamba anavyozungumzia utimilifu ni nini. Biblia inavyozungumzia utimilifu, anazungumzia tutakapofika mahali tukaenenda katika upendo kama ambavyo Mungu Baba yetu na Yesu Kristo wanavyoenenda katika upendo. Twende nikuonyeshe katika Wakolosai. Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 14. Ama tukianza mstari wa 12 mpaka wa 14 ili upate context. Anasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana hasa na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi sameheaneni. Ndicho anachosema. 14.
Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, ama kifungo cha nini? Cha utimilifu. Actually hapa itakiwa ni ukamilifu. Ukamilifu, perfection. Ukamilifu. Kwa anasema upendo ndio kifungo, anasema bond of perfection, ndio muhuri wa ukamilifu. Ngoja nikupe ushahidi mwingine kwamba upendo ndio mambo yote. Ukienda kwenye Mathayo mlango wa 5 na mstari, tuanze mstari wa 44. Tutaenda mpaka mstari wa 48. Mathayo 5:44 hadi 48. Hapa tuanze mstari wa 43. Anasema mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mstari wa 43. Kwa hiyo tunasema 43 mpaka 48. Anasema mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, huyu ni Bwana Yesu anaongea, mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mpende nani? Adui yako, muombee anayekuudhi. Sasa nikusaidie kitu kabla hujapaniki. Swala la kupenda sio swala la hisia, ni swala la maamuzi. Kupenda sio swala la hisia, ni swala la maamuzi. Kwa hiyo unaamua. Kwa hiyo anasema waombeeni wanaowaudhi. Kwa hiyo kama kuna mtu anakukera, kama kuna mtu amekuwa ni mwiba kwako, dawa yake nini? Ingia kwenye maombi, omba juu yake. Hayo ni maagizo ya Bwana Yesu. Anasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi hayo kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Unapofanya nini? Unapompenda adui yako na kumwombea yule anayekuudhi. Najaribu kuonyesha nini? Kwamba ukamilifu unaozungumzia, tukaze mwendo ili tuufikie ukamilifu, anasema tunatakiwa tutembee katika upendo. Tuko sawa? Okay. Twende kwa haraka haraka tena Wakorinto wa kwanza mlango wa 13. Tunaangalia habari ya upendo kwamba ndio ukamilifu. Okay. Anasema of course tunafahamu mstari wa kwanza sana, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa anaelezea mambo yote. Alafu anasema mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Kwa hiyo nitakapoanza kutembea katika upendo, sitakuwa najua kwa vipande vipande tena, nitajua katika ukamilifu. Tuko sawa sawa? Alafu anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ninavyojuliwa sana. Wakati upi? Nitakapoanza kutembea katika upendo, ambayo nini? Ni kifungo cha ukamilifu. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo perfection ndio hicho ambacho Paulo alikuwa anawaambia Waebrania. Hebu nataka tuachane na mafundisho ya awali ya Kristo, tukaze mwendo, hebu tuanze kutembea katika upendo. Sasa hilo nimelimaliza. Turudi kule kwenye Waebrania mlango wa 6 tena.
Waebrania mlango wa 6. Kwa hiyo rafiki, niseme kitu kimoja. Kwa nini Paulo anasisitiza hivyo na nimeanza kukuelezea kidogo habari ya upendo? Iko hivi, maisha ya Ukristo mwisho wa siku, pamoja na kujifunza vitu vingi sana, ni vitu viwili tu. Bottom line tunasema mwisho wa siku ni mambo mawili. Maisha ya Ukristo ni love and discipline, ni upendo na nidhamu. Huo ndo msingi, yani hayo ndo mambo ya msingi ya muhimu ya maisha ya Ukristo katika kuenenda kama Mkristo. Utajifunza vitu vingi sana, utafanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku lazima uwe na upendo na uwe na nidhamu. Sasa tuiache hayo. Kwa hiyo tunarudi Waebrania 6:1, anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuifikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai. Anasema tusiweke msingi tena. Tusiweke msingi tena. Kama anasema tusiweke msingi tena, maana yake ni kwamba anasema kuna wakati alishaweka msingi na hao watu. Kwa hiyo anasema hatuna haja ya kurudia kuweka msingi tena. Sasa zingatia kitu hichi. Msingi ni sehemu ya muhimu sana katika ujenzi wa nyumba. Na Biblia inaonyesha wazi, sio sehemu moja, sio sehemu mbili, kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, tuliomwamini Yesu Kristo tukazaliwa mara ya pili, tunajengwa kuwa nyumba ya Mungu, tunajengwa kuwa maskani ya Mungu. Kwa hiyo ujenzi huu unafanyika kwenye nini? Si ulipomwamini Yesu Kristo, wewe rafiki umekuwa mwenye haki. Na msingi ukiwa una shida, then jengo zima linakuwa lina shida. Ngoja nikuonyeshe, twende Petro wa kwanza nikuonyeshe habari ya msingi kidogo. Tuanze Petro wa kwanza mlango wa pili. Twende Petro wa kwanza mlango wa pili. Tuanze mstari ule wa 4 hadi wa 5. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4 hadi ule wa 5. Anasema mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. 5 sasa sikia. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Anasema ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili ni mawe yaliyo hai na tunajengwa kuwa maskani ya roho. Ukienda kwenye Waefeso mlango wa pili, tukaanza mstari ule wa 20 hadi wa 22, anasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni jiwe linalotumika kujenga nyumba ya Mungu, maskani ya Mungu katika Roho. Na kwa maana hiyo basi tunajenga kwenye nini? Maana Zaburi ya 11 na mstari ule wa 3 neno linasema hivi: kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa maana nyingine anasema msingi ukishaharibika, msingi wa nyumba, maana yake ni kwamba hiyo nyumba haisimami. Nyumba ikishakuwa na msingi mbovu, mwisho wa siku dawa yake ni kuibomoa, uanze upya. Na ndio maana haya mafundisho ya awali ya Kristo yanalenga kukupatia wewe msingi ulio mzuri, ili nini? Ili unapojengwa kuwa maskani ya Mungu, baadaye tusikute msingi una shida. Na kumbuka hapa anazungumzia habari ya mwenye haki atafanya nini. Kwa hiyo anazungumzia msingi wa mwenye haki. Na kama kuna kitu kinaleta shida katika kanisa ni ufahamu kuhusu haki. Watu wengi hawajui haki walionayo, pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, pamoja na kwamba wameokoka.
Wanachanganya kati ya haki iliyokuwa inapatikana kwenye Agano la Kale kupitia Torati, sheria, na haki inayopatikana kwa imani kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hawana ufahamu wa haki, ndio maana Paulo anasema kwamba hawa ni watoto wachanga. Je, nikuonyeshe tena Waebrania 5. Waebrania mlango wa 5, tuanze mstari wa 12. Tutasoma mpaka 14. Anasema, kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo anasema mtoto mchanga ni mtu ambaye haelewi, hana ufahamu, maarifa kuhusu neno la haki. Na ndio maana nitakushauri ukatafute message inaitwa Kristo Mwisho wa Sheria. Tunazungumza kuhusu hizi haki mbili: haki inayopatikana kwa sheria, juhudi binafsi, na haki inayopatikana kwa imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kama una ufahamu kuhusu haki inayopatikana, msingi wa hiyo haki ni nini na haki inapatikanaje ya Mungu, maana yake ni kwamba msingi wako una shida, na hivyo Ukristo wako una shida. Leo hii Ukristo una shida kwa sababu watu wana ufahamu wa dhambi zaidi kuliko kuwa na ufahamu wa haki ya Mungu. Wana ufahamu wa dhambi zaidi kuliko kuwa na ufahamu wa utakatifu. Wana ufahamu wa haki zaidi kuliko kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Na ni kusudi basi la mafundisho haya ya kwanza, mafundisho ya awali ya Kristo, kurekebisha hayo matatizo, kuweka msingi mpya imara. Sasa kama ndo umeokoka tukapata fundisho hili, nakupa hongera, maana yake hujachakachuliwa akili bado. Lakini kama umeokoka miaka mingi na umekaa kanisani miaka mingi, haya nitakayozungumza mengine yatakukera. Ndio maana nikakwambia tangu mwanzo, kama unachokijua na kukiamini kinakupa matokeo yanayoridhisha moyo wako sawa na kile ambacho Mungu amesema, endelea nacho. Lakini kama una maswali, kama kuna kitu unaona kimepungua, labda nipe nafasi unisikilize. Alafu mwisho wa siku utaamua. Maana sizungumzi kwa shauri langu mwenyewe, nazungumza kutokea katika neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo anazungumzia misingi ya mwenye haki ikiharibika, huna unaloweza kulifanya. Kwa hiyo na sisi hatutaki msingi yetu iharibike. Kwa hiyo tunataka tuweke msingi imara, kwa sababu sisi ni mawe yaliyo hai, tumeitwa tujengwe ili tuwe nyumba maskani ya Mungu. Baada ya kusema hayo, twende Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, nitaanza mstari ule wa 9, alafu tutaenda mpaka mstari ule wa 11. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii sehemu Paulo anaandikia Wakorinto kwa sababu yametokea mabishano. Mimi wa Apolo, mimi wa Paulo, mimi wa Kefa. Kama vile ambavyo leo tuna mabishano. Mimi ni Mpentekoste, mimi ni Assemblies of God, mimi ni Mluteri, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkarismatiki, mimi ni wa Ufufuo na Uzima, mimi ni wa Efata, mimi ni wa Full Gospel, mimi ni wa... Kwa hiyo yametokea mabishano na watu wanashindana. Kwa hiyo Paulo anaelezea, anasema okay, tusikilizane. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 tukianza mstari wa 9 anasema hivi: maana sisi, yani yeye Paulo na timu yake, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Unaona dhana ya msingi na jengo inakuja tena. 10 anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa hiyo Paulo anasema mimi nimekuja nikaweka msingi, kwa hiyo mtu mwingine anakuja kujenga juu ya huo msingi. Sasa sikiliza anachosema. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Nini? Juu ya huu msingi. 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa anasema Yesu Kristo ndio msingi. Yesu Kristo ni msingi pekee, ama ndio msingi pekee, msingi pekee ambao Ni imara. Sasa mafundisho yote, ufahamu wote, mwenendo wetu wote kama Wakristo, msingi wetu ni Yesu Kristo. Mafundisho yote ambayo hayajajikita, ambayo msingi wake sio Yesu Kristo, Paulo anasema haya mafundisho yana shida. Sikia anavyosema, niongeze kidogo mstari wa 12. Anasema lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, sawa, dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itadhihirishwa, anasema itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kwa hiyo anasema mwisho wa siku msingi ni Yesu Kristo, na mafundisho mengine yoyote yanayofundishwa na watu na watumishi, kama ni mtumishi unisikilize. Anasema mwisho wa siku kile unachokifundisha kitapitishwa katika moto, alafu kazi yako ikiteketea umekula hasara, kazi yako ikibakia unapata thawabu. Sasa kama umejenga kwa dhahabu, umejenga kwa shaba, umejenga kwa fedha, umejenga kwa manyasi, wewe mwenyewe utajua. Na kwa maana hiyo basi, ili rafiki kazi yako isiwe mbovu, wewe mtumishi kama unanisikiliza, hakikisha msingi kwanza ni Yesu Kristo, alafu mafundisho yako yote yamzunguke Yesu Kristo. Na wakati unafundisha uwe unafundisha ukitokea katika upendo. Na hauwezi ukafundisha katika upendo kama haujalielewa pendo la Mungu. Sasa katika tutakapoingia kuangalia imani kwa Mungu nitakuelewesha. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo imeeleweka. Sasa baada ya utangulizi huo kwamba msingi ni Yesu Kristo, nataka turudi tena kule kwenye Waebrania mlango wa 6. Tuanze mstari wa kwanza tena. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Kwa hiyo ngoja kwanza nikupe orodha ya mafundisho ya kwanza ya Kristo. Anasema kuzitubia kazi zisizo na uhai, kutubia kazi zisizo na uhai. Alafu mbili anasema imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Alafu tatu anasema mafundisho ya mabatizo. Mafundisho ya mabatizo. Alafu nne anasema kuwekea mikono, kuwekea mikono. Tano, kufufuliwa wafu. Alafu sita anasema hukumu ya milele. Hukumu ya milele. Haya rafiki, ndio mafundisho ya awali ya Kristo, ndio mambo ya kwanza kabisa kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa ayajue. Angalia, kutubia kazi zisizo na uhai, imani kwa Mungu, mafundisho ya mabatizo, kuwekea mikono, kufufuliwa wafu, hukumu ya milele. Laiti kama kila kanisa na kila huduma wangefundisha watu wao haya mafundisho, mikanganyiko mingi sana na migongano mingi sana ingeondoa katika kanisa. Lakini kwa bahati mbaya Hata watumishi wengine hawajui haya mambo. Makanisa mengi hawajui haya mambo. Una watu ni maaskofu, maaskofu waandamizi, wachungaji waandamizi, hawajui haya mambo. Na kama wanajua alafu hawajafundisha watu wao, maana yake ni kwamba wanapuuzia, wanaona hayana maana. Na kama wewe ni mshirika wa kawaida, muamini wa kawaida, na haujafundishwa haya mambo, Ukristo wako utakuwa ni Ukristo unaoyumba yumba muda wote. Utapata shida sana. Kwa hiyo ndo maana Paulo anasema ni muhimu, ni mafundisho ya awali. Anasema lakini tusiweke msingi tena. Kwa hiyo ina maana kuna wakati alishaweka msingi. Na chochote alichokifundisha kwenye haya mambo sita, msingi wake ulikuwa ni Yesu Kristo. Msingi wake ulikuwa ni Yesu Kristo. Okay. Baada ya kusema hayo sasa, kwa kuwa tumeona msingi ni Yesu Kristo, nataka tuangalie kidogo maana yake nini. Maana tuko utangulizi tunasema Yesu Kristo ni msingi pekee ambao ni imara. Kwa hiyo ina maana chochote tutakachokiangalia lazima tuangalie kutokea kwenye engo ya Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, tujiulize swali moja. Kwa nini Mungu ameniokoa? Kwa nini Mungu ameniokoa? Hilo ndo swali la msingi ambalo nataka tujiulize. Ni sababu ipi iliyomfanya huyu Mungu aniokoe? Alikuwa anakusudia nini? Nikishajua hilo, linanipeleka kwenye uwanda mwingine. Ina maana nitakapoanza kuangalia haya mambo sita, tutayaangalia kutokea kwenye uwanda huo. Twende Warumi 8. Warumi 8 na mstari ule wa 29. Warumi 8:29 mpaka 30 tutasoma. Anasema maana wale aliowajua tangu asili, yani anazungumzia Mungu. Maana wale ambao Mungu amewajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye mwana wake awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Sasa turudi ule mstari wa 29. Anasema maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo rafiki, neno linasema hivi kwamba mimi na wewe tumechaguliwa na kuitwa na Mungu kabla ya ulimwengu kuwapo, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, ili tufanane na nani? Na mwana wake ambaye ni nani? Kristo. Ili tufanane na Kristo. Kwa nini? Ili Kristo huyu awe mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa nini? Wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mwa ndugu wengi. Sasa anasema tumechaguliwa Na kuitwa na Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, ili tufanane na Kristo, tufanane na mwanaye ambaye ni nani? Yesu Kristo, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa unisikize vizuri rafiki. Tuna mafundisho mengi sana yalipita. Inawezekana na wewe umeshayasikia. Inawezekana na wewe umeshafundisha. Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa watu wote waliozaliwa mara ya pili. Tuko sawa? Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa watu wote waliozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo fundisho linalozungumza kwamba tunatakiwa tufanye toba ya mzaliwa wa kwanza sio fundisho ambalo liko sawasawa na fundisho la Agano Jipya, sio fundisho ambalo msingi wake ni Yesu Kristo. Ni fundisho ambalo msingi wake ni Adamu aliyekuwa mwenye dhambi. Sio fundisho ambalo msingi wake ni Yesu Kristo. Sikiliza anavyosema. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani mwana wake, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema mimi na wewe, Mungu alitujua, alitufahamu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu Mungu kwa utashi wake mwenyewe akaamua, akakusudia kwamba mimi na wewe tutakuwa tumefanana na mfano wa mwana wake Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hilo ndio kusudi la Mungu kutuokoa. Naomba ulielewe hilo. Hakumtoa Yesu ili wewe uende mbinguni. Sasa sisemi mbingu haipo, mbingu ipo. Na wote waliokufa katika Kristo wako mbinguni. Yesu atakaporudi watarudi pamoja na Yesu hapa duniani. Lakini kwa sasa hivi ndio maana unavookoka udondoke ukafa. Unaendelea kukaa hapa duniani. Lengo lake na kusudi lake ilikuwa ni wewe ufanane na Yesu Kristo. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili kufuatana na neno, Biblia inasema kwamba wewe unafanana na Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa rafiki. Wewe unafanana na Yesu Kristo. Na kwa kuwa wewe unafanana na Yesu Kristo, basi Yesu Kristo amekuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa anavyozungumzia mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ngoja nifafanue kitu kidogo kabla hatujamalizia. Anamaanisha nini? Twende Ufunuo mlango wa kwanza, nianze mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Anasema Yohana, kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti cha enzi, ama kiti chake cha enzi. 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sikiliza hiyo kitu rafiki. Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wale walio wafu. Kwa anasema kwamba tumeitwa ili tufanane na mwanae, ili mwanae Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Anamaanisha kwamba Yesu awe mzaliwa wa kwanza wa wale waliotoka katika mauti kuingia katika uzima.
Sasa unisikilize vizuri. Twende Wakolosai mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 15 mpaka wa 18. Anasema, naye ni mfano wa Mungu asionekana, yaani Yesu, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani na enzi na mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake na kwa ajili yake. Mstari wa 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. 18. Naye, yani Yesu, ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ama kutoka katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika kutoka katika wafu. Kwa huyo ndo tumeitwa tufanane naye, yani Yesu aliyeshinda mauti ndio ambaye mimi na wewe tumeitwa tufanane naye. Tuko sawa rafiki? Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza na mauti vinahusiana nini? Chap chap, moja nikuonyeshe kitu. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 13. Sasa kastori haka ni karefu kadogo, lakini nianze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 30 na ngapi? Nitafute mstari wa 30 na mstari wa wanazungumzia habari za Yesu. Nianze mstari wa 26. Mstari wa 26. Story ni ndefu kidogo, nitakwenda mpaka mstari kama wa 20 na ngapi? Mstari wa 35. Anasema hivi, 26. Ndugu zangu wana wa ukoo wa Abrahamu na hao miongoni mwenu mnaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, yani Yesu, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, kutoka katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliompanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. 32. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Sasa sikiliza mstari wa 33, nirudie tena. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu kufufuliwa ni kitendo cha Yesu kuzaliwa. Anasema 34, tena ya kuwa alimfufua kutoka katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyo amin. Kwa hiyo anena na pengine, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu kufufuliwa kutoka katika wafu ni kitendo cha Yesu kuzaliwa mara ya pili. Ndio hicho nilikuwa nataka ukione. Kwa hiyo na sisi tunapozaliwa mara ya pili maana yake nini? Na sisi tumezaliwa kutoka wapi? Tumetoka mautini, tumeingia wapi? Uzimani. Kwa nini? Kwa sababu hii. Tena nikuonyeshe Warumi 6. Warumi 6. Tutaanza mstari ule wa 3. Alafu tutasoma mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Warumi 6:3 hadi 9. Anasema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema no, nimeanza mstari wa kwanza, okay, sio mbaya. Hasha, si tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sasa mstari wa 3 sikiliza. Wa 3 sikiliza. Hamfahamu ya kuwa si sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo anasema tulizikwa pamoja naye, na alipofufuka na sisi tukafufuka. Alipoanza kwenda katika upya wa uzima, na sisi tukaanza kwenda katika upya wa uzima. Anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, yani nini? Asili ya dhambi ya Adamu, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tunaishi pamoja naye. Sasa unajua anasema tutaishi. No, tunaishi. Maana yake tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu, Efeso 2:6. Tunaishi pamoja naye. Anasema tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Okay. Anasema Kristo akiisha kufufuka hafi tena, wala mauti haimtawali. Sasa rafiki, huyo ndio Yesu Kristo tulioitwa tufanane naye. Yesu aliyefufuka, Yesu aliyeshinda mauti. Na ndio maana Waefeso 2:6 inasema wazi kabisa. Hapa tuanze Waefeso 2, tuanze mstari wa 5 hadi wa 6. Waefeso 2:5 hadi 6 anasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo anasema ametuhuisha, tumefufuliwa pamoja na nani? Na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya, lakini kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Anasema akatufufua pamoja naye, yaani tumefufuliwa pamoja na Kristo katika ulimwengu, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Na kumbuka Kristo akisha kufufuka hafi tena wala mauti haimtawali. Kwa kama mimi nilikufa pamoja naye, alafu nikafufuka pamoja naye, alipoketishwa mkono wa kuume wa Baba na mimi nimeketishwa, na Kristo akisha kufufuka hafi tena wala mauti haimtawali tena, inakuwaje kuhusu mimi? Na hapo ndo umuhimu wa imani unapokuja rafiki. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni uhakika, uwepo, anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ama ni kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. Kwamba anasema Yesu alivyokufa msalabani na mimi nilikufa, alivyozikwa na mimi nilizikwa, alipofufuliwa na mimi nilifufuliwa, alipoketishwa mkono wa kuume wa Baba na mimi nimeketishwa mkono wa kuume wa Baba. Na baada ya kufufuka hafi tena wala mauti haimtawali. Kwa hiyo kama hafi tena wala mauti haimtawali, maana yake na mimi sifi tena wala mauti nini hainitawali. Swali ni moja, je, unasadiki? Huyo ndio Yesu Kristo ulioitwa ufanane naye. Sasa ili haya yawezekane, na hilo ndio kusudi la Mungu. Zingatia, Mungu anasema katika Wakorintho wa kwanza 15:26, sharti Yesu aendelee kutawala mpaka maadui zake wote watakapowekwa chini ya miguu yake, na adui wa mwisho ni mauti. Kwa hiyo mauti sio rafiki, mauti ni adui. Mungu hatumii mauti kupeleka watu mbinguni. Akikutaka mbinguni atakupeleka kama alivyompeleka Elia na Enoch, walienda wakiwa hai. Yesu mwenyewe alienda mbinguni akiwa hai, hakwenda amekufa. Na huyo ndio tumeitwa tufanane naye. Sasa mpaka hapo unaweza ukaona kwamba kama huo ndio ukweli, mimi na wewe hatuna lolote tunaloweza kufanya ili kufanikisha hilo zoezi. Ndio maana tunatakiwa tutie imani yetu sasa kwa Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa na unapomwamini Yesu Kristo unapata nini? Unapata uzima wa milele. Lakini kwa kuwa hivi vitu havifundishwi, imani yetu imekuwa sio kwa Yesu Kristo. Na tulipomwamini Yesu Kristo hatujawahi kutarajia nini? Uzima na kutawala katika mauti, kuwa na afya.
Na watu wamenisikia nafundisha muda mrefu, nimekuwa nikisema muda mrefu, na wanasemaga siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe. Nitaumwaje wakati Yesu Kristo anaishi ndani mwangu na mimi nimekuwa kitu kimoja na yeye, na yeye baada ya kufuka hafi tena wala mauti ya mtawali? Kama wewe unasema unaweza kufa, maana yake unasema kwamba haujaungana na Yesu. Unasema haukuunganika katika mauti yake, haukuunganika katika kufufuka kwake, haukuunganika wakati amekwenda mbinguni, na haujaunganika naye wakati ameketi mkono wa kuume wa Baba. Na kama hujaunganika naye rafiki, wewe unakwenda jehanamu ya moto. Kwa hatuwezi tukaamini nusu nusu. Ndio maana haya mafundisho ya awali nasema msingi lazima tuelewe Yesu Kristo alifanya nini. Sasa baada ya kusema hayo, kwa ili sisi tuweze kuishi haya maisha ambayo Mungu amekusudia ya sisi kufanana na mfano wa mwana wake, sio wazo la Huruma Gadi, ni wazo la Mungu. Sio wazo la dhehebu fulani, ni wazo la Mungu. Sio wazo la Waisraeli, ni wazo la Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hayo ndo makusudio, hayo ndo matamanio yake. Kwa hiyo tunaona kwamba ili hilo liwezekane, kitu cha kwanza alifanya nini? Ili haya hapa yawezekane, anasema moja, akatuhesabia haki. Kwa anasema mimi na wewe ni wenye haki. Ama ngoja niseme hivi, kwa sababu ya Yesu Kristo mimi ni mwenye haki. Na ndo hapo umuhimu wa imani unapokuja rafiki. Wewe ni mwenye haki kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa tutaangalia kwa undani tutakapofika kwenye kutubia kazi zilizokufa. Lakini twende kwenye Waefeso mlango wa kwanza, nianze mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Angalia sentensi inasema wakati uliopita imeshakuwa tayari. Mstari wa 4 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo tulichaguliwa katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sawa? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anasema Mungu alichagua wewe na mimi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili mimi na wewe tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake nani? Mbele zake Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba moja, mimi ni mwenye haki. Mbili, mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Mbele za nani? Mbele za Mungu. Inawezekana wanadamu wasinione hivyo, inawezekana mchungaji wangu asinione hivyo, inawezekana shetani asinione hivyo, inawezekana baba mkwe, mjomba, shangazi asinione hivyo. Lakini neno la Mungu linasema kama umezaliwa mara ya pili, kama imani yako iko kwa Yesu Kristo, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Nani? Mbele zake Mungu. Ngoja tumalizie na kipointi kingine kimoja. Twende Wakolosai mlango wa kwanza. Wakolosai mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa 19 mpaka wa 22. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka wa 22. Sikia anavyosema. Anasema hivi. Haleluya. Anasema hivi: kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa Mungu ukae. 20. Na kwa yeye Yesu Kristo kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo dhambi ya Adamu haikuchafua duniani tu, ilichafua mpaka mbinguni. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inakuja inasafisha sio vitu vilivyoko duniani tu, lakini mpaka mbinguni. Sasa anasema hivi 21. Na ninyi, maana mimi na wewe, mliokuwa hapo mwanzo mmefarikishwa. Mliokuwa wakati uliopita, sio wakati uliopo, zamani. Mliokuwa hapo mwanzo mmefarikishwa, mmegombana, tena adui katika nia zenu ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Kwa mimi na wewe sasa hivi as we speak, kama unamwamini Yesu Kristo, umemfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepatanishwa na Mungu. Alafu anasema hivi 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake. Yani mimi na wewe tupelekwe mbele za Mungu, Watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Kwa anasema mimi ni mtakatifu, sina mawaa wala lawama. I challenge you rafiki, thubutu kusema hivyo kama umezaliwa mara ya pili. Sema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina mawaa wala lawama, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Mimi ni mtakatifu. Okay, tuanze taratibu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia wala mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Msisitizo kwenye neno mbele zake Mungu. Kwa nini Mungu ameamua kufanya hivyo? Ili wewe ufanane na Yesu Kristo. Yesu Kristo yukoje? Yesu Kristo yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, hana hatia, hana mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo na wewe ni nani? Na wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Huo ndio msingi imara. Na umekuwa hivyo kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, na ikakuwezesha wewe pia uwe hivyo. Kwa hiyo zingatia. Kwa hiyo mafundisho yatakayofuata yote tunajikita kuzungumza kutokea hapo. Tunazungumza na watu ambao ni wenye haki, watu ambao ni watakatifu, watu ambao hawana hatia, hawana mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Na aliamua hayo ni Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu mwenyewe ndo aliamua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sina naloweza kulifanya nibadilishe, niongeze ama nipunguze. Wala wewe huna unaweza kulifanya ili uwe mwenye haki zaidi ama upunguze haki yako. Huna unaweza kulifanya ili uwe mtakatifu zaidi ama upunguze. Huna unaweza kulifanya ili uwe mwenye hatia ama mwenye lawama. Yote hayo yalifanyika kabla hii dunia haijaumbwa. Kama vile ambavyo Mungu aliamua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia hii kwamba Huruma Gadi atakuwa ni mwanaume. Sikuwa na mchango wowote wa mimi kuamua kuwa mwanaume. Nilivyozaliwa hapa duniani nilijikuta ni mwanaume. Sina naloweza kuliongeza. Hata ningeamua nikaamua kuweka hereni na kuweka lipstick na kutembea na kufanya mkono hivi na nikaamua kubadilisha maumbile yangu atumike kwenye takataka nyingine, it won't change. Watasema yule mwanaume ni shoga. Bado nitabakia kuwa mwanaume. Na wewe my friend, Mungu amekufanya wewe kuwa ni mwenye haki, wewe kuwa ni mtakatifu, wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake, na hakuna yeyote anayeweza kubadilisha kama imani yako iko kwa Yesu ambaye ni msingi imara. Na mpaka hapo rafiki, tumefika mwisho. Nikukumbushe tu usikose kusikia sehemu inayofuata. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.